Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe zonga libala.
Eh, halo.
Kumekucha, kumekucha.
Eh, ndio naongea na mwanasheria. Mama. Sema ndugu yangu, nipo mahakamani. Afande, hii kesi tumeshashinda. Eh, mwache kijana aondoke. Sasa kuongea afande, utaongea na mimi. Kijana mwache aondoke. Basi sawa afande, nisubiri hapo dakika moja naongea na simu. Eh, halo ndugu yangu.
Unajua anacheka kwa nini?
Navyokuambia ndugu yangu, nipo mahakamani hapa, kuna kesi ilikuwa inanichanganya kichwa vibaya mno. Sema namshukuru Mungu tumeshinda. Sasa nasikiliza kesi yako inasemaje? Eh? Bosi wako ameenda kukushtaki? Umeiba au? Kumbe ulimpiga bosi wako? Sasa ndugu yangu, mbona nguvu zako nazitumia vibaya? Unapata wapi ujasiri wa kumpiga bosi wako? Na wakati bosi wako ndo anakufanya wewe unaenda chooni.
Hii ni maajabu.
Sio kwamba ulifanya makusudi, ulilewa? Yaani unamaanisha ulimpiga ukiwa umelewa, si ndio? Kama ndio hivyo ndugu yangu, hapo hamna kesi. Bosi wako anapoteza muda. Maana hii kesi hawezi kushinda hii. Yaani hapa kisheria hapo wanasema kapigwa na akili ya pombe, sio kapigwa na wewe. Yaani hapo kapigwa na akili ya pombe. Eh, hapo anapoteza muda. Kesi hawezi kushinda hii.
Huyu nani?
Ndio. Na siku zote ndugu yangu, akili ya pombe haina nidhamu.
Gospel Sound.
Hata mimi nakumbuka siku moja nilikuwa nimelewa. Nilikuwa nimelewa siku moja, nikamwambia mwenye nyumba atoe vitu vyake kwenye nyumba yangu. Mwenye nyumba huyo. Lakini mwenye nyumba alinielewa, si alijua ni akili ya pombe. Akasema huyu ni pombe huyu. Akawa mpole mwenye nyumba akanielewa tu. Kwa hiyo hata bosi wako hapa kama anapoteza muda tu. Maana yeye sikapigwa na akili ya pombe, yaani kapigwa na pombe sio wewe. Na hapa mwanasheria umepata hapa. Mimi sio mwanasheria wa kijanja kijanja, sijui ni nini nini nini. Hapa mwanasheria ndugu yangu umepata. Sijisifii. Sijisifii kabisa. Mimi kazi nafanya, kazi nafanya kweli. Sasa cha kufanya ndugu yangu kama bado hujafanya, hii namba yangu hii. Huko kwako sinaonekana? Inaishia 43.
Kasongo yeye.
Sasa cha kufanya ndugu yangu, Nitumie hela kidogo.
Mobali na nga. Mbona wewe.
Ehe, kuna barua inabidi nikachukua kwa mwenyekiti wa mtaa ili kesho asubuhi niamkie hapo kwako hapo. Mama. Hii kesi siku moja tu tunamaliza. Mimi sitaki kupoteza muda kabisa na hii kesi. Siku moja tu tunamaliza hii kesi. Sasa ndugu yangu, ustaarabu ni kitu cha bure kabisa ndugu yangu. Hali ngumu, siwezi kukutapeli. Tuma hiyo hela ndugu yangu. Naanza nalo sasa hivi hili swala. Basi sawa, tuma basi ndugu yangu. Haya tuko pamoja. Tuma sasa hivi basi hiyo hela nikachukue barua kwa mwenyekiti wa mtaa hapo. Haya. Hapa mjini hapa tunaishi kijanja kijanja tu. Yaani wewe unampiga bosi wako na mimi nakupiga. Yaani kama umempiga bosi wako na mimi nakupiga hapa ubaya ubaya.
Mwanasheria, kwa hiyo unamaanisha unataka kunitapeli au?
Eh, halo? Kumbe hujakata.
Ile smoke ibo.
Hapa tayari nishalikoroga hapa.